Anyway, tukamwona Bridget tena na Geti. Napenda nywele zangu anyway, natoka kuvurugwa. So Bridget na Geti wakiwa wako pale shopping Ray. Hey! We kuja jirani. Mwanzo Bridget, you need a program, you need a diet, you need to work out, honey. It's not healthy. You just had a baby. It's not that you just had a baby. You had a baby a while ago. Na umejiachilia sana sana sana. And people say that thickness is good. Yeah, thickness is good until you have fat clogging your heart and shit like that, and diabetes and all that shit. Then it's not all sexy, right? Yeah, honey, you need to work out. You need to. You're catching your breath. Every time you talk, you have to catch your breath. Even talking is a sport to you. You need to work out. Like for reals. I don't mean to, it's not body shaming. I'm not body shaming her. She's beautiful, but it's not healthy. Let's call it what it is. It's not healthy. Short and clear. I just feel like it's not healthy, and it's my opinion. If you people think it's BBW, no, she's not a BBW. Getty is a BBW. Getty is fucking healthy. Getty ni BBW. Bridget is just fat. Yeah, I'm gonna say it how it is. And kama watu watanikasirikia, wanikasirikie. Yani Getty wampa Bridget udaku kwamba amemeet na Pendo, Bridget anashtuka mwanzo. Afadhali ushtuke dada. Siku hizi kuna neno mpya, mwanadada. Mwanadada, dadaste, shtuka, manake makubwa, mimi mwenyewe ninashtuka. Afadhali ushtuke. Anyway, Mungu yuwasamehe. Getty ni nani asisamehe? Samehe dadangu. Hujui atakaye kuzika simjui. Sichagui sibagui, atakaye nizika simjui. Ha! Leo sichagui sibagui, sijui atakaye nizika, sijui na mimi atakayeniosha. Atakayeniosha, I am ready. Sasa Bridget, haya maneno Princess aliongea si ya kweli. But seems wewe na Princess mna urafiki fulani pia. Wewe na Princess urafiki uko. Kwa sababu wasema Prince hakuna mtu ana namba yako, Princess hana namba yako, but mtoto wake alipoumia jicho alikupigia simu, alikwambia umsaidie kwenda hospitali. Mtoto wake hana NHIF. But sasa sielewi ilikuwaje kuwaje mpaka uko na conversations kama Princess hana namba yako. Princess amekuwa rafiki yako, you guys are friends. Remember that story ukanifananisha mimi na mtu mwingine. You guys are friends. Na kuna vitu mnaambiana zenye sisi hatujui, but we don't know who to trust. 'Cause mmoja wenu ako na platform ya kutuambia hii udaku na mmoja hana hii platform ya kutuambia hii udaku. Aka ka Princess aka kana udaku mwingi sana. Ndio maana Bridget, courtesy of Bridget. Bridget akamwita Black Mamba. Courtesy of Bridget. Hey, Bridget una maneno. Anyway, twende nalo. Bridget dadangu, walisha watu, walisha watu. Na mimi nitaka kulishwa. Sasa nataka kulishwa mimi pia Bridget, jamani, ama kwa kadi.
Ama tutume email proposal ndo tulishwe, maanake naona walisha tu watu, walisha tu watu, mbona mimi hunilishi? Hata mimi nitaka kulishwa. Nilishe Bridget, hata mimi nitaka ziwa nyonye. Upo nyonyo? Nipo ziwa. Bridget ataka kutupa maziwa tunyonye this round, Bridget. Mimi nitaka ziwa langu moja peke yangu liwe langu, la strawberry ama la chocolate. Mistaki ile ambalo watu wengine utawapa, mistaki. Mimi nitaka hili lingine, ama kama kuna matatu nitaka, yani nitaka langu peke yangu, my own breast I want to suck Bridget. Hey, Bridget, yani wataka kutupa paka mabubu. Achupe mabubu chusonde, chutasonda. Anyway, Bridget, lakini unatukosea wamama. Sasa watukosea wamama, watukosea. Manake mwanzo umetuinsult. Your baby is the cutest baby in Kenya. Yes, we are going to burst your bubble. We have babies too. We have kids too. And they're very good looking. All babies are beautiful. Mi sijawahi kuona mtoto mwenye sura mbaya maisha yangu yote. Sijawahi. Siwezi kukudanganya. Siku nitaona ugly baby hivi na nishtuke, pum. Hey, you will hear about it. And I will take pictures with that baby. But until now, sijawahi kuona any ugly baby. So it doesn't give you a right to insult other babies, Bridget. It doesn't. Your baby is adorable. Yes. But that doesn't give you the right to a fucking abuse watoto wengine. Sawa, si kwamba unawa abuse directly, because people will be like, ah, Sabrina hajasema hivyo. Hajasema hivyo, but she's clearly implying it. You know? Stay woke, my people. Stay woke. Yani, uzazi siku hizi umekuwa trend. Me, I've been having my kids is back then till now. Usitukane uzazi, usitukane ukunga na uzazi ukalipo. Wakunga bado tunahitajika, ndo kama sisi wakunga hapa. Mpo. Hivi natafuta mwingine mimi wa kumtia mimba hapa. Yoyote ambaye yuko chonjo, ambaye atakuwa yuko ready kutoa child support, manake mdada mimi si mchache. Anyway, so hayo tushayasema. So it doesn't make sense. Bridget, hutaki baby daddy atajwe, hutaki mtoto wako atajwe. Mwanzo mimi huyo baby daddy I don't give a fuck. Mtoto kutajwa tajwa midomoni mwa watu sana sana sio vizuri. Midomo ya watu, watu wengine wametoka kupiga pompino, watu wengine wametoka kufanya nini, waja wakutajia tajia mtoto wako, kutajia tajia mtoto wako. Mambo mengine sisi Waswahili, ndio maana Waswahili watoto watawafita. Tuwavishe na irizi za abasoda, tuwavishe na kamba za Yasin, tuwapake na wanja, sababu ya midomo ya watu, hasad za watu. Midomo ya watu si mizuri. Midomo 40 ya watu ndawa, midomo 40 sumu, dadangu. Na mimi silaumu watu kumtia mwanao mdomoni na kulaumu wewe Bridget. Wewe ndio ulioanzisha. Maanake ile time kama jamani, tukumbukeni kuna ule wakati ule aitwaje huyu makeup artist huyu mwanamume Mbwechu huyu. Huyu Mbwechu aitwaje? Collins. Si Mbwechu ule ama si Mbwechu ujifanya? Mimi umeona kama Mbwechu ndiye mchakla. Anyway, mlipokuwa mmekaa na ule jamaa mnaongea, wewe ndio ulianzisha story za baby daddy wako kwamba sijui wamekutana wapi na kina nani, wakalipwa, wanalipwa 5,000 kwa elevator. How aje unakaa pia wewe unaongea story kama hizo? Sawa, mwanamume wako alikufungukia akakwambia mimi nimepita nao nikawalipa 5,000 5,000.
Lakini we mwenyewe umejivua nguo tayari. Mimi huwezi kunipata kwenye kikao nimekaa namwongelea babake mtoto wangu kwamba amelipa malaya 5,000. Mwanzo mtoto wangu mimi ni wa kike, huyu wa kiume babake hata hayumo hizo. Babake huyu mwateni kabisa na wazimu zake. Huyu mwingine siwezi mimi kukaa niseme oh, ankaa kamlipa malaya 5,000, ankaa kamlipa ameniambia zote hizo. Kwa hivyo ni picha gani unatuonesha kuhusu babake mtoto wako? Umejivua nguo wewe mwenyewe dadangu, wacha nikwambie. Umejivua wewe mwenyewe, no one else. Wewe mwenyewe ndo ulianza kujivua nguo. Mwanamume wako ataka wa malaya vipi? Dada zangu, wacheni niwaambie, this is to everyone. Mwanamume wako ataka wa malaya vipi? Awe kila mwanamke wamshobokea, hata donasi watia mboo kwenye tundu ya donasi. Hustahili kusimama nje useme mwanamume wangu ananiambia nilala na wewe. Ha! Nikikwambia na wewe mwanamume huyo huyo mwanamume wako ananiambia jinsi hujiwezi kitandani. Kuvua na nguo ndo kupi? Kuvua na nguo ndo huku. Mwanamume wako ashakupa ile siri yenu ya ndani. We kaa tu mwangalie ule swaiba. Ah, kumbe si lazima uje utangaze hadharani, sote tujue mwanamume wako ni mtu wa kulipa watu. Mwanzo mimi mwanamume mwenye kulipa mtu kwangu si mwanamume. Anyway, hayo mengine hayo ya kusindikiza tu. Yaani leo mimi nasindikiza tu. Ah! Leo ni kusindikiza kusindikiza. Anyway, so Bridget, I think we mwenyewe ulimuingiza babake mtoto wako kwenye maneno, kwenye bunge. Na unajua kwenye bunge wabunge lazima wachangie mada. Wabunge lazima wachangie mada. Mbunge mmoja ataleta issue pale ya kijijini kwake, wabunge wengine watachangia. Ndivyo ilivyo. Mr. Speaker, saa tuko hapa kusema tunavyoyaona. Mimi mtaniita Mr. Speaker saa, Mr. Umbea saa, ndio mimi. Lakini by the way, nimeleta hizo topic ya bunge, nimekumbuka Pendo vile alivyokuwa anaongea. Ongea kama Asha Jumwa. Pendo sasa kama Asha Jumwa jamani. By the way, wala hii ni bunge. Hii ni bunge. Tuiteni tu bunge. Haya, tutoke kabla hatujatoka. Niko na barua, niliwaambia nina barua, sio? Ndo barua ndo nataka kuisoma. A letter from the Kenyan men. Hata mkitaka nitawapublishia niwapostie kwa Instagram. A letter from Kenyan men. They say, thank you, Madam President, Miss Blossom. We Kenyan men's guy. Aki Kenyan men pia mlikwenda mkaandika men's, surely. Ah, sasa mnaniangusha Kenyan men. We Kenyan men have nothing wrong with us. Wameinsist tena, there is nothing wrong with us. Bridget, Madam President, we have no time to take your problems off your hands because we are busy party after party. And Pendo in your hands, giving you trouble is a sport and good for your fat self. Guy. Hey! Thank you so much for the offer, but no thank you. We don't want to marry Pendo and we don't want to impregnate her.
Ha? Impregnant naisoma vizuri jamani. Wa Kenya nao wana Kiswahili, wanaume wa Kenya nawapenda, sitaki Wanaija, nawapenda wanaume wetu. Ama umupatie Wanaija wa West Africa wako. Guy, aki Kenyan men. Anyway, mi nimeletewa barua na Kenyan men, ndo nimeisoma, ndio hivyo kumeenda. Mengine siyajui.